Hello guys, and welcome back to Kenya 360 News. I go by the name Safara Gathimiti, na this is the CCTV footage ya ile gari yenye ilifanya accident pale Nairobi Nakuru Highway on Sunday na ikakill 14 members of the same family. Now as you can see on this CCTV footage, nimekuwekea hapa ni kuonyesha vile hali ilivyokuwa tulivu pale kwenye barabara na vile hali ilianza mpaka ile gari ikapata accident. Now I want you to look at this CCTV footage very carefully, na utaona vile hizo gari zilipatana head on collision na watu wakafariki papo hapo. It is very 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 painful kwa sababu mpaka saa hizi bibi ya president, yani ule bibi ya William Samoei Ruto ambaye anajulikana kama Rachel, leo ameenda huko Murang'a kutembelea hiyo familia yenye ilipoteza 14 members of the same family kwa hii barabara ya Nakuru Nairobi Super Highway, na it was very very painful manzee. Nataka uone vile hiyo Nissan ili have a head on collision, na hii ndio ile CCTV footages yenye ilitumika na the nearby building yenye iko karibu na hii barabara, uone vile ili crash na zikapata. Hello guys and welcome back to my YouTube channel Kenya 360 News. Mimi ndio naitwa Safara Gathimiti na huku ni ndani ya Kenya 360 News manze. Guys, on Sunday manze kulikuwa na very tragic road accident between pale Nakuru Nairobi Highway. You can imagine familia ya watu 14 wakilose maisha kwa barabara, road accident. Walikuwa wameenda festival, walikuwa wameenda sherehe ya familia, family gathering, hizo event zenye mnajua zinakuwa za familia. But the most painful thing is that wakati hao watu walikuwa wakirudi Nairobi walipatanaga na accident, na hiyo accident iliuaga 14 members of the same family. Tunasema very pole sana kwa familia kwa sababu it was very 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 painful indeed. It was very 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 painful indeed, kwa sababu kulose watu 14 wa familia moja ni uchungu sana. It's very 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 painful. Hao watu walienda sherehe vizuri, wakapiga sherehe yao vizuri, wakakula vizuri, wakashiba vizuri, wakaagana vizuri kama familia. Lakini vile walikuwa wakirudi home, ndio waliweza kupatana na ajali yenye iliua all families members wa hiyo familia. You can imagine familia mzima wakiwa wameenda occasion, ma auntie, ma uncles, ma niece, watoto, mjomba, uncle, wote wakiwa kwa the same gari vile wanakomboaga, walikufa wote 14 plus the driver. One thing, hii ni kitu hata mtu ana watch hii video anafaa kulearn. Watu wasikue kama nyinyi family members, msikuwe mkienda na gari moja nyinyi wote, msikuwe mkienda na gari moja nyinyi wote, msikuwe mkienda na gari moja nyinyi wote, kwa sababu mkienda na gari moja nyinyi wote, kama hao watu wangeamua kwenda hiyo occasion in different cars, hawangekufa wote. Na mpaka mimi najuaga hivi maleo, sisi kwetu tukienda kama hizo family gatherings ama family nini, tunaambiago sana sana tusiende na gari moja, kila mtu akuje na gari tofauti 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 tofauti, kwa sababu hizi barabara mnajua vile zinakuwa na ushaitani mwingi. Siku hizi road accident zimeongezeka sana, so unapataga watu wanaambiago waende. The most important thing ya kwenda na gari tofauti na kuaga, ndio kitu kama hiyo ikiweza happen, si family members wote watakufa, lakini unapataga family nyingi wanakomboaga Nissan. Si vibaya kukomboa Nissan, But on the other side inakuwaga very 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 dangerous, kwa sababu unapataga wakati sasa nyinyi mmekomboa ile gari, mmeenda mmepata kitu kama hiyo accident, ile kitu yenye sasa inakujaga ina ruin hiyo family ni wakati mmepata accident kama ile, ile familia inaishaga yote, hakuna mtu anabaki kwa ile boma, mnakufa wote na mchana moja. Like vile ili happen kwa hii familia, walipatana na accident pale Kikopey. Na one thing watu wanajuaga Kikopey inakuwaga ni black spot, na sijui kwa nini hii barabara ya Nakuru to Nairobi highway inafaa iwekwe bumps, especially pale Nyamachoma kutoka Gilgil. Wacha niwaambie, black spot inakuwa imeanzia Kinoni kuteremka hivyo mpaka Nakuru, hiyo ni black spot, na hapo watu wamepotezea maisha. Mimi naweza suggest if the government inaweza, hata kama ile ni highway, juu highway iwekagwi bumps, waeke bumps for the first time. Many people have lost lives hapo sana. Juu unapataga ukiteremka Nakuru, watu wanatoka Nairobi inakuwa like ni mteremko, na watu wanatoka Nakuru wanakuwa wanapanda mlima. So hii accident iliyokuwa pale Kikopey, na Kikopey mnajua watu wote wanajua hiyo barabara ya Nakuru, panakuwaga na very mteremko inakuwaga kubwa sana, mteremko inakuwaga mbaya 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 mbaya. Hiyo mteremko unapataga hizi lori za transit, lori zenye zinatokana na huko upande wa Mai Mahiu zinapitia Naivasha, au madereva wanakujaga wakiwa wamechoka sana, na wakifika kwa mteremko wanateremshaga zile lori vibaya sana. Na for instance, wewe dereva na wewe mwenye unatoka Nakuru unakuja Nairobi na umeleta gari yako mbio, kwa hiyo mteremko zipatane, sidhani mtabaki. Na hapo ndipo accident hiyo gari ilihapenia. Kikopey panakuwaga chini, unaona? Na huyu dereva wa transit alikuwa anatoka hii side ya Nairobi, unaona, side za Naivasha. Na hii Nissan ilikuwa inakuja na Nairobi. So hapo kwa hiyo mteremko, I think hiyo barabara inakuwaga very kanalo, inakuwa kakonde sana. So hapo ndipo ile transit imekuja mbio, Nissan imekuja mbio, zote zina, unaona kila dereva ako na hali, huyu ako hali kufika kwenye anafika, na huyu ako na hali kufika kwenye anafika. But mnaona hapo, hiyo ni mteremko, hizo gari zikagongana. Watu wangu, Transit na Nissan, Nissan ilifinywa kama mkate ya bofro. Nissan ilifinywa vibaya sana watu wangu. Watu 14 wa familia moja wakaisha na mchana moja. It's very very sad indeed. But kitu yenye tutasema ni hivi, nao dereva wanafaa wakuwe attentive sana.
Madereva wengi wanafaa kuwe very careful on this road, kwa sababu hizi barabara zimeua watu wengi, zimemaliza watu wengi. For sincerely speaking, zimemaliza watu wengi. Watu wengi wamekufa kwa hizi barabara kwa sababu ya nini? Careless driving. Wewe uko na haraka ya kwenda kwenye unaenda,
lakini ujali maisha ya wenye umebeba. Dereva pia wanafaa kuwe very careful, na pia hata nyinyi passengers, wakati uko kwa gari yenye unaona huyu dereva ni kichwa mbaya, bonga bonga mtu wangu, usipobonga mtaenda kaburi, muache watoto wenu. Mimi nakuwaga very careful. Nikiona dereva ni kichwa mbaya namwambia life, wewe endesha gari pole pole, hatuna haraka ya kufika kwenye unataka. Sisi tunataka tufike peacefully na tuna hiyo haraka. Watu wengi wanapoteza life kwa sababu ya kukosa kubonga. Hizi barabara zinaga pole. Ukilose life, ukipoteza maisha, we ni hivyo. So kitu moja mimi naambia wasee ni hivi. Kitu moja naambia wasee ni hivi. Kwa hizi barabara wakuwe very very careful, especially if